Ninavyokuona ni tafakari ninavyojiona. Yesu akauliza, mbona wakitazama kibanzi katika jicho la ndugu yako na huo huo boriti katika jicho lako mwenyewe haukuangalia? Mathayo sura ya 7 mstari wa 3. Inaonekana kwamba Wakristo wanachochewa bila kudhibitiwa na uhitaji fulani wa kina wa kumshika mbwa kwa masikio. Daima wanaingilia mambo ya watu wengine. Hii ni moja ya sababu kuu za ulimwengu kulichukia kanisa.
Says, I continuing anti several breakthroughs to put on
Sisi ni jeshi la wanamgambo linalojitangaza ambalo liko hapa kwa polisi na kuhukumu ulimwengu, wakati tunapaswa kuwa familia yenye upendo ambayo huleta watu wanaohimiza katika mzunguko wa familia kwa kuipatanisha.
free fine-tuning help of the Yes. Guys ready to is in her
Dhana yetu
right behind the
ya kuwasilisha kile tunachoita Injili kimakosa ni kuwafanya watu wajue kuwa wao ni wenye dhambi ili watambue hitaji lao kwa Yesu.
jump in Be sure and
Kosa hili humfanya Mkristo afikiri kwamba njia bora ya kuwajulisha watu kuwa wao ni wenye dhambi ni kuonyesha makosa yao, kama vile kutafuta kibanzi kwenye jicho lao.
I think you guys seeing I knew couldn't see it. I think that it
Jinsi tunavyoona kitu ni zao la moyo wetu.
to try to talk about what dig around.
Ikiwa tuna jicho la kukosoa, ni kwa sababu tuna moyo wa kuchambua.
That's never we get what
Biblia inasema mwenye moyo mkaidi haoni mema.
degree that
Methali 17 mstari wake ni 20. Moyo mkaidi ni moyo uliopotoka, ni moyo ambao umeundwa ubaya kupitia shinikizo la dhambi. Ushikaji sheria, dini au hali ya maisha ni moyo unaoona mabaya tu. Baadhi ya watu wanaonekana kuwa na
come out probably
ukosaji na kimakosa kwa utambuzi. Kukosolewa si karama ya Roho Mtakatifu, ni zao la moyo uliopotoka. Dini imeliingiza kanisa katika jamii yenye kuchambua, yenye misimamo mikali kama ile ya Wafarisayo katika siku za Yesu. Tunavuna mbegu za hukumu na ukosaji ambao zimepandwa kwa karne nyingi. Si ajabu kwamba ulimwengu unatuchukia na kutafuta makosa ndani yetu na kulipa tu uwezekaji wetu na riba zao. Hatuna tu tabia ya kutafuta makosa na ulimwengu, tunafanya vivyo hivyo kwa undugu na dada zetu katika Bwana. Tunajaribu kuwatia moyo waumini wengine kukua kwa kuwaonyesha jinsi walivyo dhaifu na mabaya. Sio tu kwamba tunasimamia matendo yao, lakini pia tunadhibiti maneno yao. Tunajaribu kuwafanya wafuate kanuni sahihi za kuungama na kuomba. Kwa sababu hiyo, tumelifanya kanisa kuwa mahali pabaya sana hata kwa waumini ambao ni wahitaji. Kwa kweli, orodha yetu ya sheria labda imekuwa ndefu kama ile ya Mafarisayo. Wale walio karibu nasi daima watakuwa na mahitaji katika maisha yao, kama vile tunakuwa na mahitaji daima. Lakini kwa sababu tunaona uhitaji wa mtu mwingine, haimaanishi tuna haki ya kuvamia maisha ya mtu huyo. Lengo letu la kwanza liwe kumpenda mtu huyo na kumfanya ajisikie salama huku akimiliki tatizo lake. Ikiwa watu hawajisikii salama na shida yao, watahisi kwamba wanapaswa kufichwa. Kwa kweli, tunawasingizia watu wakanushe kwa kukataliwa kwetu na kulaaniwa wanapoona hatuwakubali na kuwakataa watu wenye matatizo. Wanatambua kwamba tutawakataa kwa sababu ya matatizo yao pia. Wanaona kwamba si salama kwao kufichua matatizo yao kwa jicho letu la hukumu. Kuna swali tunalopaswa kujiuliza. Je, bado tunaweza kuona wema wa watu ambao wana matatizo dhahiri? Je, tunawasaidia watu kuona kwamba tunawaamini hata katika matatizo yao? Wakolosai 4:6 inasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakiokolea moyo, mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu. Neema ya Mungu ni uwezo wake unaofanya kazi ndani yetu. Hotuba yetu inapaswa kuwasilisha uwezo na uwezeshaji kila wakati. Inapaswa kuwaitia moyo kwamba wanaweza kufanya mambo yote kupitia Kristo. Tunapaswa kuona uwezo wa Mungu ndani yao badala ya dhaifu wa mwili, na lazima tuwajulishe kwamba tuna uhakika wa Kristo ndani yao. Paulo alisema kwamba mazungumzo yetu yanapaswa kuwa ya chumvi. Chumvi ina sifa nyingi nzuri, lakini kama vile kitu kingine chochote ni kihifadhi, hotuba yetu inapaswa kuwahifadhi watu, sio kuwaangamiza. Mara tu tunagusa hisia zao, kujidhamini kwa mtu. Mawasiliano yote ya maana yameisha. Yesu hakuwahi kushambulia kujidhamini, na hata katika hali mbaya zote. Yesu alikuwa na huruma, alikuwa mkarimu na mvumilivu. Hakuwa na mfano unaoweka hili wazi zaidi kuliko wakati alipokutana na mwanamke aliyechukuliwa katika uzinzi. Lengo katika mazungumzo yetu pamoja na huduma lazima liwe kuwaleta watu kwa uzoefu wa upendo na Mungu. Uzoefu huo katika hiyo huanza na kile wanachokutana nacho ndani yetu. Mwingiliano wetu na watu hauwezi kuwa juu ya kuwathibitisha kuwa sio sawa au kujithibitisha sisi kuwa tuko sawa zaidi yao. Mawazo hayo ndiyo msingi wa kuondoa kibanzi kwenye jicho la ndugu yetu, huku tukipuuza ubao ndani yetu wenyewe. Hapana, kazi yetu ni kuwashawishi juu ya upendo wa Mungu ili wajisikie salama vya kutosha kumwamini. Hawahitaji kutufunulia mioyo yao, wanahitaji kudhihirisha mioyo yao kwa Mungu. Watu pia humpitia Mungu kwa kutazama tukiiga aina ya maisha wanaoweza kuwa nayo. Watu hujifunza mengi zaidi kutokana na yale wanayoona ndani yetu kuliko yale yanayosikia kutoka kwetu. Wanahitaji kutuona tukitembea kwa amani na furaha huku tukishughulika na masuala yale yale waliyonayo. Huduma ya Yesu ilifuata kielelezo cha kufundisha, kujadiliana, kutoa kielelezo, kujadiliana, kusaidia, kujadiliana, kutuma na kujadiliana pia. Kwa upendo na subira aliwaguza wanafunzi wake kupitia mchakato wa maendeleo ya kibinafsi. Ingawa dosari zao zilikuwa dhahiri, alishikilia mafundisho yenye msingi wa kanuni ambayo yaliwaongoza watu hadi mahali pa kujitambua. Alikuwa salama kila mara kuwa halisi karibu na Yesu, kuuliza maswali na kujadili masuala ya hayo. Jicho muhimu huona kosa na kwa jina la upendo na huduma huanza kung'oa magugu au kwa jaribio hasi la kuondoa hilo shida. Mwishowe uharibifu ni mkubwa sana kwa shamba. Shamba hilo nayo ni moyo wetu, linaharibiwa. Yesu alionya juu ya uharibifu unaotokana na kujaribu kutatua matatizo kwa kung'oa magugu. Alionya kwamba ngano ingevutwa pia. Kwa hiyo kutafuta kosa, jicho muhimu kupata kile kinachohukumu kuwa ni tatizo na kuanza kuondoa. Lakini katika mchakato huo, ngano huharibiwa na mtu huachwa bila chochote. Nikitolewa kutoka kwa jicho la hatari, nitawaona watu kama Mungu anavyoniona. Nitajua daima kwamba Roho wa Mungu anaweza kufanya kazi ndani yao kutatua kila tatizo na kushinda kila kizuizi. Unaona, imani yetu kwa watu inahusiana moja kwa moja na imani yetu kwa Mungu. Tunapoona yaliyo bora zaidi kwao, wataona kuamini na kuishi kwa yale bora zaidi ambayo Mungu anatoa maishani mwao.